Siku ya unyakuo, na nikwambie watakaonyakuliwa ni walioandikwa majina yao.
The day of rapture. I want to tell you that people that will be taken are those strange secret.
Mwanadamu wa kwanza mwenye haki aliyeandikishwa kwenye kitabu cha uzima wa milele ni Habili,
The first man, a person who was righteous, that was written in the book of life is Abel, a person that was victorious.
yule aliyeshinda na kumpendeza Mungu. Nataka unielewe ya kwamba iwe ni unyakuo ama ni kifo binafsi, haijalishi ni mchungaji, ni askofu, ni mwalimu, ni kiongozi wa kanisa, haijalishi ni nani, as long as you die, as long as the rapture have been taking place, the next step is the openness of the book.
I want you to understand that whether it is rapture or a personal death, it doesn't matter if you're a pastor, you're a bishop, you're a teacher, you're a church leader. It doesn't matter who you are. Maadam tu umekufa, maadam unyakuo umefanyika, hatua inayofuata ni kufunuliwa kwa kitabu.
Yohana anasema mambo manne ya kutisha.
John says four dangerous things.
Anasema nikaona wafu.
He says he saw the dead.
Namba moja, wakubwa.
The first, they were big, they were great.
Wakubwa. Kwa tafsiri nyingine ni nini?
In other meaning, what is it?
Kina baba, kina mama, wababu na wabibi, vijana wa kike kwa wa kiume, as long as they are great.
The fathers and the mothers, the grandfathers and the grandmothers, the youth, ladies and gentlemen. Maadam tu ni wakubwa.
Maandiko anasema walisimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu.
The scripture says they sit in front of the throne.
Ndio kitu cha kwanza nataka uone hapo, ya kwamba wafu wakubwa, wakubwa.
It's the first thing I want you to see. That the dead, the great ones, the great ones.
Yamkini wewe ni mama, wewe ni babu, whatsoever you call yourself.
Peradventure you are a mother. Peradventure you are a grandfather. Vyovyote vile ambavyo unajiita.
Na anasema niliona wafu wakubwa wakiwa wamesimama.
But he said, I saw great dead when they were standing.
Namba mbili, anasema kwa wadogo.
And the second one, he says, and the small ones.
Usiseme mimi ni mtoto.
Do not say that I'm a child.
Kuanzia miaka 12 Mungu anakuhesabu.
From 12 years old, God is counting you.
Kuanzia unapoanza kuwa na akili timamu
From the moment you have a proper understanding and you keep on being stealing.
na unaendelea kuiba na unaendelea kufanya baadhi ya vitu. Biblia inasema wafu wakubwa kwa wadogo. Nataka ushike hizi, itakusaidia.
The Bible says the great and the small dead, all of them,
Wote wakasogea mbele ya kiti cha enzi cha Mungu.
they went before the throne.
Na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa.
Kuna vitabu na kuna kimoja special, a special book.
There are books and then there is another book.
Sasa tuko hapa kuhakikisha ya kwamba tunafanya uhakiki,
We are here in order for us to review.
na tuko hapa kwa kuhakikisha ya kwamba tunafanya usajili.
And we are here in order for us to register.
Hii haihusu askofu,
It doesn't matter if you're a bishop.
haihusu mchungaji, haihusu mhubiri.
It doesn't matter you're a pastor. It doesn't matter you're a preacher.
As long as unanisikia,
Madam, too, you can hear me.
ni ama uchukulie siku hizi mbili za muhimu,
It's either you take these two important days
ama ukapate hasara kwenye maisha yako.
or you get a loss in your life.
Anasema vitabu vikafunguliwa.
He says the books were opened.
Ameona vitabu, lakini akakiona kimoja special
He's seen books, but also saw another special book.
ambacho hichi kilikuwa kina majina.
That book, it had names.
Sipati picha itakavyokuwa.
I can't imagine how it will be.
Kuna siku inayotisha.
There's a day that will be threatening.
Hii ni siku ambayo utasimama mbele za Mungu,
That day you'll stand before the Lord.
alafu kinachosubiriwa tu ni kuthibitishwa kama uliandikwa, hello, au ulikuwa hujaandikwa.
And what is being waited on is to make sure that you were written or you were not written.
Kila nikisikiliza na kutafakari mifupa yangu inauma.
Every time I listen or meditate, my bones are hurting.
Sasa wengi wanasema, mimi nikishaokoka nimeandikwa. Nitakuonyesha leo ya kwamba unapookoka unaandikwa.
But I will show you today that when you're born again, you're written.
Ni kweli kabisa, lakini inawezekana kwenye safari ya wokovu likawa limefutwa.
It's true. But in your journey of believing, how will it be that you see hell of fire and you see heaven,
Itakuwa namna gani? Unaiona jehanamu ya moto na unaiona mbingu, alafu kitabu ndo kinatakiwa kiamue.
and the book decides?
Kitabu ndo kinapaswa kiamue.
And the book is supposed to decide.
Na ulikuwa unapiga vyombo kanisani, na ulikuwa unatafsiri vizuri, na ulikuwa unahubiri vizuri, na ulikuwa unakaa kiti cha mbele, watu wanakuheshimu kama mtu mwenye heshima, lakini kitabu kinakukataa, kinasema jamani, hayupo.
And you are playing instruments in church, and you are interpreting well, and you are preaching well, and you are sitting at the front row, and people respected you as a 100 person. But the book denies you. It says this person is not there.
Bwana akaniambia majina katika kitabu cha uzima.
The Lord told me names in the book of life.
Sema evangelist, inawezekanaje nikawa mhubiri na kitabuni sipo? Inawezekana kabisa.
You say, evangelist, how come I'm a preacher, but the book is not, my name is not in the book?
Yesu nitakuonyesha leo.
I will show you today.
Yesu amerudia zaidi ya mara tatu.
Jesus repeated more than 3 times.
And in any repetition there is something to emphasize.
Na kuna kitu ambacho kinatakiwa ukishikilie.
Amerudia zaidi ya mara tatu namna ya kuepuka jehanamu ya moto.
He repeated more than 3 times on how to escape the hell of fire.
Amerudia zaidi ya mara tatu namna ya kujihakikisha jina lako halikosekani. Anasema ikiwa jicho linakukosesha,
He says, if your right eye offends you, pluck it out, remove it, because it is profitable.
ling'oe, liondoe, kwa sababu ni afadhali. Tuna sababu zote za kumsikiliza Yesu.
We have made all the reasons to listen to Jesus.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu Yesu anajua alipotoka.
Because Jesus knows where he came from.
Picha anayotuonyesha hapa ni experience ya alipotoka.
The image that he shows us here is the experience from where he came from.
Endelea.
Kwa maana yafaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu.
Sawa? Sema Mungu aepushe mbali. Anasema ni afadhali
He says it is better
kiungo kimoja kipotee, lakini kuliko mwili mzima huo ulionao
that one of the parts to be lost, not than the entire body that you have to be thrown in hell.
ukatupwa jehanamu. Alafu anasemaje?
And he says,
Na mkono wako wa kuume ukikukosesha, ukate utupe mbali nawe, kwa maana yafaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu.
Kuliko mwili mzima utupwe jehanamu. Anasema ni heri.
more than the whole body, it is better.
Anamaanisha nini Yesu? Anasema majuto yake hutayaweza,
What does he mean? He says his own will not be able to carry.
mateso yake hutayaweza.
The afflictions will not be able to carry.
Sijui kama unanisikia Watanzania hawa.
I'm not sure if you can hear me.
Mateso yake hutayaweza.
The afflictions you will not be able to carry.
Anamaanisha ya kwamba ni heri ufanye maamuzi sasa.
He says it is better for you to make decisions now.
Haijalishi ni nani, naomba niseme, sijaja Tabata kuhubiria wenye dhambi peke yao.
It doesn't matter who you are. I didn't come to Tabata to preach for the sinners.
Ujumbe huu ni wa kila mwenye mwili.
This message is for everyone who is alive.
Maana kuna mtu anakaa kwenye mkutano anasema hakika leo wanaipata, wanaipata, wanaipata kina nani?
Amen.
Anasema ni heri
He says it is better
kuliko mwili mzima ukaingia jehanamu ya moto.
more than your entire body to enter in the hell of fire.
Halafu anasemaje?
And he says,
Na mkono wako wa kuume ukikukosesha, ukate utupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu.
Ndio. Ndio. Aha. Sawa. Sawa. Aha.
Basi mkono wako au mguu wako
Ndio. Mara ya pili anarudia.
for the second time he repeats,
Aha.
ukikukosesha, ukate ukautupe mbali nawe.
Ndio. Sawa.
Ni afadhali kuingia katika uzima hali umepungukiwa na mkono au mguu, kuliko kuwa na mikono miwili au miguu miwili na kutupwa katika moto wa milele.
Sawa. Sawa. Sawa.
Na jicho lako likikukosesha, ling'oe kalitupe mbali nawe.
Sawa. Sawa.
Ni afadhali kuingia katika uzima una chongo, kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu ya moto.
Sawa. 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 Kwa nini Yesu anarudia?
why does Jesus repeat?
Kwa nini Yesu anasisitiza mara ya pili?
Why does Jesus insist for the second time?
Itakuwa ni hatari sana
It will be very dangerous
kama hautaweza kuingia mbinguni,
if you are not able to enter into heaven,
ama kama sitaweza kuingia mbinguni, na kitu pekee kitakachokuzuia ni kama jina lako litakuwa halipo kwenye kitabu cha uzima wa milele.
or if I am not able to enter into heaven. And the only thing that will hinder you is if your name will not be there in the book of life, eternal life.
Mungu ameweka namna hiyo.
God has kept it like that.
Yesu anasema huwezi kuingia, huwezi.
Jesus says you cannot enter.
Kama unafikiri kukosesha inakosesha, ni heri uwe mbali.
It is better that you are far.
Hakusema ukatoboe na macho, anasema ujikane nafsi yako.
He didn't say that. He said just take out yourself from your soul.
Ndio maana nimekuambia ukiokoka
That's why I said when you're born again, it's like God has written you with a pencil.
ni kama Mungu amekuandika kwa penseli, lakini maisha utakayoishi ndani ya wokovu
But the life that you live in salvation.
ndio yatakayokoleza.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na hizo roho saba, roho saba za Mungu na zile nyota saba.
Ndio. Sawa. Sawa. Sawa.
Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai,
Na yajua matendo yako, una jina la kuwa hai, nawe umekufa.
nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha,
Uwe mwenye kukesha.
ukayaimarishe mambo yaliyosalia
Maana yake nimekupa nafasi, uko hai, Kwa sababu nimekupa nafasi nyingine.
That means you are alive because I've given you another chance.
Yanayotaka kufa.
Sawa.
Maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika.
Nimekuacha kwa sababu nikiyapima matendo yako sioni kama yametimilika, sioni kama yamejaa mbele zangu
mbele za Mungu wangu.
Sawa.
Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia.
Sawa.
Yashike hayo na kutubu.
Sawa.
Walakini usipokesha.
Sikiliza wewe, usipokesha
nitakuja kama mwivi.
Nitakuja kama mwizi.
Wala hutaijua saa.
Hutaijua saa Nitakayokuja kwako.
nitakayokuja kwako. Lakini unayo majina.
Lakini unayo majina.
Majina machache.
Pamoja na kuna hao walioiacha njia ya Bwana. Hello. Pamoja na kuna hao walioiacha njia ya Bwana.
And there are those people that left the way of the Lord.
Lakini nikiangalia huko mbinguni kuna majina machache.
But when I look in heaven, I see few names.
Hey, hey.
Lakini unayo majina machache.
Machache Katika Sardi.
katika Sardi. Watu wasiotiwa mavazi yao uchafu.
Anaposema unao majina machache, maana yake huku mbinguni.
When he says that he has few names, that means here in heaven.
katika vitabu vyangu kwenye kanisa la Sardi kuna majina machache.
In the book of heaven, in the church of Sardi, I have few names.
Walipookoka, waliheshimu wokovu wao.
When they were born again, they honored their salvation.
Walipookoka, walijua ya kwamba wameandikwa, wanajaribiwa, watapimwa.
When they were born again, They knew that they were written and they will be tested.
Kwa hiyo wakaamua kusimama.
So they decided to stand up.
Kwa hiyo wameandikwa ni wachache huku.
So they've been written, but they are only few here.
Lakini kanisani ni wengi, lakini huku ni wachache.
In church there are many, but here there are very few.
Anasema unao wachache.
He says you only have a few.
Hao wachache wana nini? Soma.
Watu wasiotia mavazi yao uchafu.
Watu wasiojichafua.
Nao watakwenda pamoja nami.
Angalia, anasema watakwenda pamoja nami.
You see, he says, They will walk with me.
Hali wamevaa mavazi meupe.
Wamevaa mavazi meupe.
Kwa kuwa wamestahili.
Kwa kuwa wamestahili.
Yeye ashindaye.
Yeye ashindaye. Sikiliza.
Yeye ashindaye.
Ndio.
Atavikwa hivyo mavazi meupe.
Atavikwa mavazi meupe.
Wala sitalifuta kamwe jina lake.
Wala sitalifuta kamwe
katika kitabu cha uzima.
Mimi sijui kama umeelewa ninachokimaanisha hapa. Anasema sitalifuta kamwe.
He says, I shall never blot you out.
Maana kuna wengine wameshapimwa, waliandikwa tu na penseli wakafikiri wamemaliza.
That means others have been tested. They were only written with a pencil and they thought they finished.
Haijakolezwa.
It was not marked.
Kitakachokoleza ni maisha unayoyaishi.
What will mark it is the life that you live.
Nimekwambia mbinguni utaulizwa maswali mawili.
I told you in heaven you'll be asked two questions.
Umeishije duniani?
How did you live on earth?
Na umetimilizeje kusudi la kuishi kwako duniani?
And how did you fulfill the purpose of your life in earth?
Umeishije duniani?
How did you live on earth?
Na umetimilizeje kusudi la kuishi kwako?
And how did you fulfill the purpose of your life?
Anasema hivi, na nisikilize, anasema hawa wachache sitawafuta kamwe.
He says this, these few ones, I shall never blot them out.
Nimewapima, sitawafuta kamwe.
I have tested them, I will never blot them out.
Kwa nini? Kwa sababu wamechunga mavazi yao,
Why? Because they've protected their garments.
wametunza utakatifu wao, wametunza nafasi zao.
They have preserved their holiness. They have preserved their positions.
Kwa hiyo sitawafuta.
So I will never blot them out.
Ndugu yangu unayenisikiliza kwenye mitandao ya kijamii, wewe ulioko hapa, unanisikia kule nje, unanisikiliza hadi kule kituo cha polisi, popote pale unaponisikiliza, swali langu usiku wa leo, je, jina lako limeandikwa?
Brethren, if you're listening on social media, whoever that is here, and you listen to me outside, you listen even the police station, wherever that you're listening from, my question tonight, is your name written?
Jina lako lipo?
Is your name there?
Haliandikwa sababu wewe ni mchungaji.
It's not written because you are a pastor.
Haliandikwa sababu wewe ni mzee wa kanisa.
It's not written because you are a church elder.
Kasoma Biblia.
Go and read your scripture.
Anasema siku ya mwisho atasema tulitoa unabii.
He says the last days they will say, I cast out demons.
Haliandikwa sababu unaona sana.
It doesn't write because you can see a lot.
Halijaandikwa kwa sababu unahubiri sana.
It's not written because you preach a lot.
Halijaandikwa kwa sababu unafanya kazi ya Mungu sana.
It's not written because you do the work of God a lot.
Linaandikwa kwa sababu umeshinda.
It is written because you have overcome.
Linaandikwa kwa sababu hujajichafua.
It is written because you have not dirtified yourself.
Linaandikwa kwa sababu tumekataa dhambi.
It is written because you have denied sin. You have denied it.
Umeikataa.
Dhambi pamoja na faida yake,
Sin and all its profit.
dhambi pamoja na heshima yake.
Sin and all its honor.
Anasema nitawavika mavazi meupe
He says, I'll put them with a white garment,
na jina lake halitafutwa kamwe mbinguni
and the name will never be blotted out from heaven in the book of life.
katika kitabu cha uzima. Alafu hajamaliza, malizia ile andiko.
Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake
Sawa? Sitalifuta kamwe jina lake.
katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake
Ndiyo. Oh. Oh. Nitalikiri jina lake.
I will confess his name.
Ndiyo.
mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake.
Mbele za Baba yangu na mbele za malaika wake.
Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Yeye aliye na sikio na asikie neno hili. Hajamaanisha haya masikio ya mwili wa damu na nyama.
He didn't mean the ear of the flesh.
Hauwezi kuwa mtii mpaka una sikio la kusikia.
You cannot obey until you're able to hear.
Kuna wengine hata tukahubiri hapa na wakakaa wakanisikiliza, lakini hawana masikio.
There are others, even as we preach here, they do not have an ear.
Anasema nitalikiri jina lake.
He says, I will confess his name.
Baada ya kazi kubwa ya injili nitalikiri jina lake.
After the great work of the gospel, I will confess his name.
Baada ya kutoa sadaka zake nyingi nitalikiri jina lake.
After he's given out all his great offerings, I will confess his name.
Lakini kama haliyafanya hayo akiwa ameandikwa.
But only if he did that, if he was written.
It is possible to be a shepherd prophet and your name is no longer there.
Inawezekana ukawa nabii mzuri lakini jina lako halipo.
It is possible to be a great bishop and your name is no longer there.
Inawezekana ukawa askofu mkubwa lakini jina lako halipo.
It is possible to be a choir leader but your name is no longer there.
Inawezekana kuwa kiongozi wa kwaya lakini jina lako halipo tena.
Inawezekana ukawa kanisani na kwenye daftari la kanisa umeandikwa, lakini kwenye daftari la mbinguni haupo.
It is possible that you can be in church and in the book of the church you are written, but in the book of heaven you're not there.
Ni hasara.
It is a loss.
Kazi kubwa Mungu anaifanya ndani ya siku mbili hizi
The great work that God is doing within these 2 days is a review.
ni uhakikishaji, uhakikishaji wa majina.
A review of names.
Na kazi kubwa Mungu anaifanya ni uandikishaji, uandikishaji wa majina.
And the great work that God is doing is registration. Registrations of names.
Yeyote ambaye Roho Mungu atakushuhudia hujaandikwa,
Every person, a spirit of God will tell you that you have not been written.
hata kama una cheo kanisani, hata kama ni mtumishi wa Mungu, hata wewe ambaye ni mwenye dhambi na unajijua kabisa, wala hutaki kuigiza, Mungu anataka kuandikishe kwa sababu amekuacha kuwa hai.
Even if you have a position in church, even if you're a minister of God, even if you are a sinner and you know completely that you don't want to pretend, God wants to register you because he has kept you alive because of that important reason, the names in the book of life, eternal life.
Kwa sababu hiyo ya muhimu, majina katika kitabu cha uzima wa milele.